Yes, I'm King Genius, niko shambani kwangu na leo ninataka niwafundishe dawa. Hii dawa nimeshafundisha kwa sababu dawa nimefundisha nyingi na hii ni kama marudio. Hii ndiyo dawa pekee ambayo ya mapenzi unaweza kufanya ukapendwa, unaweza ukafanya mpenzi wako asiluke na akaganda na asiluke kwa mtu yeyote. Hii nyie mnaita maneno mengi. Hii ni dawa nzuri sana, wengine mnaita mshona nguo, wengine mnaita majina yote mnaojua, kwa sababu majina yangu mimi nikitaja nitawatoa kwenye leli. Hii ni dawa moja nzuri sana. Hii ni dawa ambayo unazoziona hizi unazoziona hizi, ukija porini ukizitoa hizi zinatoka vizuri. Chukua hizi, chukua hizi, kama zijakauka kazikaushe, kisha zitwange twange. Ukisha zitwanga twanga, kama unataka kupendwa ovyo, chukua na huwa lozi, changanya ule mchanganyiko ambao umeuponda ponda, ogea, weka kwenye mafuta, utapendwa. Siri ni wanyama na miti. Mimi ndio mfalme wa dawa Tanzania, nikisema nimesema. Pia hii, kama una mtu ambaye unampenda, swala ni dogo sana. Chukua karatasi nyeupe ambayo haina maandishi, chukua na wino au rangi nyekundu au makapeni, andika jina lake. Ukishaandika jina lake, chukua marashi yoyote yanayonukia vizuri, marashi ambayo ni lozi, kisha weka hizi punje. Ukishaziweka hizi punje, tafuta na udi ambao ni wachenga, yani ile udi unaweza ukaipukuluchua pukuluchua iwe chenga. Utafunga pamoja na jina lako na jina lake, ambalo utaandika jina la kwake. Usiweke ubini wa baba yake, weka ubini wa mama yake. Ukishaweka ubini wa mama yake, wewe pia weka jina lako na ubini wa mama yako. Ukishamaliza, sawa, nisikize kwa makini. Hii inakusaidia wewe, hautoenda kwa mganga bana, nataka sijui anipende. Wewe mwenyewe utashangaa tu. Mtu mbona ni simple sana. Mimi ndio mfalme. Kwa hiyo ukifata ninachokuambia unafanikiwa. Mimi ndio mfalme wa dawa. Hapa ni shambani kwangu na ndiko nakochuma dawa. Njoo kwenye ua, ninakupa mfano mzuri. Hili ua liko majumbani mwako, liko majumbani mwako. Katika ile karatasi ulivyoiandika utafunga pamoja na hili ua, zile karatasi la jina lako na jina lake, weka kwenye hili ua, kisha zifunge. Ukishazifunga nenda kalalie au iweke chini ya kitanda chako. Inakuwa umemuinamisha, yuko chini yako na anakufikiria. Mimi ndiye mfalme wa dawa. Ukifanya hivyo, huyo mtu kama alikuwa akupigii simu, simu utaiona. Huyo mtu kama alikuwa akutafuti, atakutafuta, na sio kwamba ni mara moja. Hii wameshafanya watu wengi na majibu wanayo, na hii ni kama mrejesho. Leo nitakuonyesha dawa dabo dabo. Hii hapa, chukua hii kwa mapenzi, kwa mpenzi, ni kiboko kabisa. Fanya kama ulivyoambiwa.